Sana kwa sababu ECD au sekta ya watoto inakuwa kwenye mambo ya daycare centers. Kwa hiyo sisi tumeona kwa ajili pia washiriki wetu ambao wanakuja kwenye vyuo vya maendeleo ambao ni wamama tayari wanahitaji sehemu zao za kuwa na watoto wao. Pia unajua sasa hivi wanawake wengi tunahitaji kuendelea na masomo au kuendelea na kazi. Tusipojenga system ya daycare centers katika level zote za vijiji, mijiji, kuna wanawake wengi wanapata shida kupata fursa kuendelea na kazi au pia masomo.
Ni namna gani nafikiri hizi daycares zinawasaidia wakina mama na jamii kwa ujumla, kwa maana mtoto anakuwa na mama endelea majukumu mengine?
Kwa kujenga uchumi, si ndio tunasema tunaingia kwenye uchumi ya kati. Kwa hiyo kama tuna maana haya, then itabidi pia tujenge system kwa watoto wakae katika sehemu salama. Na pia sisi tunaona kuweka watoto kwenye sehemu salama lazima tuwe na walimu au tuseme walezi ambao wamepata training katika daycare center zetu. Kwa hiyo kumpa mama nafasi au mwanamke fursa kuendelea na masomo au kuendelea na kazi, lazima tuwe na system ya kuwa na daycare centers ya community katika taasisi na kadhalika.
Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto kupitia Idara ya Ustawi wa Jamii tunalo jukumu la moja kwa moja la kuhakikisha kwamba tunaweka viwango na viwango vya uendeshaji wa vituo vya kulelea watoto wachanga na watoto wadogo kwa maana ya creches na daycare centers kwa lugha nyingine. Na kimsingi kwa maana ya wizara, katika miaka ya hapa karibuni, of course kumekuwa na sheria ya mtoto ambayo inamtaja kamishna wa ustawi wa jamii kuwa analo jukumu la kuhakikisha kwamba anasimamia na kutoa miongozo na kanuni mbalimbali inayohusiana na uendeshaji wa vituo vya kulelea watoto wadogo mchana kwa maana ya daycare centers pamoja na vituo vya watoto wachanga kwa maana ya creches. Na kwa miaka hii mitano iliyopita, wizara imefanya mambo makubwa sana katika kuhakikisha kwamba ina standardize, yani inatekeleza hiyo sheria inayomtaka kamishna kuweka miundombinu ya kuhakikisha kwamba watoto walio chini ya miaka 5 wanawezeshwa kujifunza kwa namna iliyo salama, kwa maana yake kuimarisha miundombinu ya utoaji wa mafunzo kwanza kwa walezi wa watoto wadogo, lakini vile vile tuna jukumu la kutoa vyeti, kutoa leseni kwa wale watu wanaotaka kuanzisha vituo vya kulelea watoto wadogo mchana. Kwa hiyo kimsingi hayo ndio mambo ambayo ni tuna kama wizara tunajikita katika kuhakikisha kwamba tuna standardize au tuna eneo hili la huduma linafanyiwa kazi inavyotakika.
Huu mwaka tulipouanza toka mwezi wa pili mpaka sasa, hawa wanafunzi tulikuwa tunawafundisha si kwa ubaya sana, kwa sababu ni pilot course na ndo inaanza. Kwa hiyo watu wa KTO wametuita ili kutuimarisha, ili tudaili wanafunzi wengi na tuanze sasa na ari mpya kuwafundisha wale ambao tutawadaili kwa mwaka huu kwa ajili ya mwakani.
Changamoto ikoje kuwafundisha watoto?
Ni kweli changamoto si kubwa sana kwa sababu sisi tayari tuna utaalamu wa ualimu na wale tunaowafundisha ni walimu wa watoto wa chekechea au daycare centers. Changamoto ziko nyingi sana kwa sababu ni kozi mpya, lakini chache na kubwa kwa sisi walimu kule vyuoni tunakotoka kuna upungufu kidogo wa rasilimali watu. Kwa hiyo wale vijana wanatakiwa tuwafundishe hiyo MM, AM, M3, AM, yani malezi, makuzi, maendeleo ya awali ya mtoto